Sana katika kitengo cha Ilikuwaje, na siku ya leo tuko na mheshimiwa nominated Senator Millicent Omanga. Millicent Omanga is in the house. Karibu sana Millicent.
Asante.
Nikuite Millicent ama nikuite Milly?
Mili Msupa, Mama Miradi.
Hey, jamani.
Ah.
Nikumbushe tu ama nikukumbushe tu wakati ambapo ulikuwa unaingia siasa ukianza neno la msupa, kuna watu wengi walikuwa wanasema kwamba, I mean, is she serious? Why will she use such a word?
Nadhani watu wengi kwa jamii wanapenda kuangalia sana kina mama ama kina dada.
Yes.
Ukitumia kitu tu hivi wanaanza kuassociate, wanakuwa the sexism.
Yes.
Lakini ingekuwa ni mwanaume anajita handsome, hakuna mtu atasema.
Inakuwa ni sawa.
So mi nikasema wacha waongee, waongee, watachoka, watalala.
Okay.
Mi kwa sababu najua mimi niko na agenda, so nikajua niko na agenda, nitajiita hiyo jina.
Okay. Yes. Yes.
Na kabla hata niseme nitatumia Msupa na Wax, nilikuwa pia nimekaa na watu wangu, kina mama, vijana, wale watu mimi na represent, na nikawapea proposal wenyewe, hata ndio walikuja na hiyo jina wakasema wewe ni msupa wetu.
Yes. Ndio. Okay. Okay.
Nikasema sawa.
Okay. Oh, wow.
Ah.
Sio msupa kwa umbo, ila tu ni msupa kwa kazi.
Kwa vitendo, yes.
Okay. Unajua watu wengi, Millicent Omanga, niruhusu tu nikisema I hope sitakuwa nakukosea heshima. Watu wengi wakikuona wanaona umbo lako.
Yeah.
Na umekuwa pia katika vyombo vya habari ukisema kwamba I love my behind.
Oh yes, oh yes. I love what my mama gave me.
I tell you.
Na hiyo si tafadhali.
Okay. Okay. You do not shy away from your blessings.
I don't. You know, they'll say, oh, you need to lose weight, you do that. I don't. Why? I want to add more because my husband loves it. If I lose, then ataniacha, nitatembea, nitatapata wapi mwingine?
Okay, okay. My haters, mumepata jibu. Millicent Omanga, nominated Nairobi Senator. Pengine tungetuelezea ulijipata vipi kwa siasa?
Massawe, kabla kwanza tuanze, ningetaka kidogo tu nipe nafasi ya kusema pole kwa watu wangu wa Kangemi kutoka Sodom.
Okay.
Kulikuwa na moto mkubwa jana usiku pale Kangemi, pia jana mchana kulikuwa na moto Mathare.
Yeah, yeah. Yes.
Nasema ni pole sana na tuko pamoja na watu.
Okay. Okay.
Ile uwezo wangu kidogo tutaenda tusaidiane, lakini nataka maybe kwa na napanga kwenda.
Ushafika tayari ama unapanga?
Ilikuwa jana usiku na tutaangalia, na tukifungua tukirudi kutoka recess kama Senate kwa county, nataka tuende tupitishe sheria ambao wataweka kando pesa ile ya emergency fund iongezwe ya kuangalia masilahi ya watu kutoka vijijini ambao wanachomekewa na watu wenye wanapoteza biashara yao katika hii janga ya moto.
Okay. Okay. Ndio. Okay. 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 Okay.
Yeah.
Nimependa hapo awali ukisema kwamba mume wako anapenda jinsi ulivyo. Pengine kidogo ungetuleta kidogo kwanza kabla tuanze siasa. Maisha yako ni vipi? Uliolewa lini? Una watoto wangapi? Familia yako ni vipi? Mume wako anakusupport kwa kazi yako ya kisiasa?
Mimi niliolewa maybe zaidi ya miaka 10 nikiwa kwenye university nikisoma, nilikuwa University of Nairobi.
Okay. Okay. Mlipatana university?
Tulipatana university. Yeah, yes, akiwa anaenda kumaliza mimi ndio naingia.
Alikuwa mwanafunzi pia? Okay. Okay.
Nadhani hapo hapo ile umbile unasema akaona.
Okay. I tell you.
Na hapo ndipo tulianzana. Nina watoto wawili, kijana na msichana.
Okay. Oh, wow. Umri gani?
Kijana wangu ako miaka 12 na msichana ako miaka 8.
Okay. Wow. Watoto wangu same same, 12 8. Okay. Yes. Okay. Maisha ya ndoa na siasa ni vipi ambavyo unaweza kupata balance?
Ile nimekuwa na bahati na namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu nimekuwa na mume ambaye ana understand, very understanding.
Is he also in politics?
He's not in politics, but I would say ako politics behind the scenes.
Okay.
I am his reflection.
Okay.
Kule mimi ukiniona huku nje, ile ambaye nafanya ni yeye anakuanga ameni panel beat kule nyuma.
Okay.
I'm what I am because of him.
Okay.
Kwanza nikianza siasa ilikuwa mara nilikuwa university tukiwa tunafanya siasa kule, yeye nikienda kuongea mbele ya watu nilikuwa na uoga kitambo.
Okay. Okay, okay.
Ananiambia hapana, we nenda nenda. Naambia sasa nitawaambia nini?
You can do it.
Ananiandikia. Nikienda rally yeye ndiye ananiandikia, ananiambia ukienda sema hii, sema hii, sema hii.
Okay.
Nikimwambia hata nikija redio ananiambia, nikamwambia hapana mimi naogopa, ananiambia hapana nenda.
Okay.
Ananipa ile nguvu, ananipa.
Wow.
Ikawa siko tumeenda sijui rally wapi, yeye mwenyewe atasimamilia, atakuwa kule nyumbani na watoto, atanisaidia, Ata ananisaidia ile pali ile kuna gap anaweza kuifill.
Wow.
So nitasema nimeweza kusucceed kwa sababu yake, ile support yake.
Okay. Omanga ndio jina lake.
Hapana, Omanga jina la babangu.
Okay. Mzee anaitwa nani?
Yeah. Aya, kwa radio sasa
Tume salamu. Tuma salamu kwa mzee. I mean, this guy has been there for you. Tumia mzee salamu.
Ah, oh yes. Ni daktari.
Oh, really?
Ah, ni daktari.
Okay. May specialize anything or is just
I'm a specialized na public health.
okay. Wow. Now we know kwamba mume wa Millicent Omanga ni daktari.
Yes.
Anakutibu nyumbani na familia.
Kabisa, ana pande zote.
Anatibu kila kitu.
All rounder.
Anatibu kila kitu. Daktari ako na test. Anyway, hii ni Radio Jambo, tuko naye Millicent Omanga, yes, deputy, samahani, nominated senator mjini Nairobi. Una swali kwake, feel free, you know what to do. 22494 nambari yangu ya SMS. In a very short while atakuwa Millicent Omanga, nominated senator ndani ya nyumba katika Ilikuwaje.
Naam.
Unapenda songs gani by the way?
Napenda gospel, napenda hii cowboy cowboy, country music.
Cowboy gani? Country music, okay.
Alafu napenda rumba, nasikiza rumba na napenda bongo.
I tell you. Okay. Okay. Mmesikia orodha. Mi sitaki watu wananisumbua kichwa hapa. I play Kenyan music. Hakuna Kenya napo.
Hapana, Kenya niko music gospel, eh?
Bongo unampenda nani? Bongo unampenda msanii gani?
Bongo nampenda anaitwa AY.
Okay. Oh, really? Okay.
Na Diamond ana maringo maringo siku hizi na ameanza kunitoka.
Na kuomba Diamond asikutoke. Mvumilie tu, kijana anafanya kazi. Hapa Kenya unapenda msanii gani?
Jaguar.
Ah? Wacha kupendelea mwanasiasa mwenzako. Jaguar alitoa song mwisho lini?
Lakini hizo zonze, unajua sometimes inakuwa mzuri ile content.
Yeah. Okay.
Na kwanza ndawaambia nyinyi watu wenye radio, tafadhali kuwa mnacheza content yetu ya hapa Kenya.
Kigeugeu. Okay.
70% mnafaa mcheze local music.
Producer Edna Ombaso, tafadhali niekee kigeugeu ya Jaguar. Senator amechagua ni kwa mapenzi yake. Hii ni Radio Jambo, Massawe Japanni, nikiwa nawe. Kumbuka unapatiwa nafasi ya kujishindia senti. Jaza pengo, kamilisha methali. Rahisi kabisa, akili nyingi huondoa kitu gani? Unatuma jibu lako kwa 40479. Senator, tukiendelea na maswali, pengine ungetuelezea kwa kidogo tu your life while growing up ilikuwa vipi?
Nitasema maisha yangu haikuwa mbaya sana, haikuwa mzuri, lakini nimezaliwa papa mjini Nairobi, pande zile za Eastleigh, 11th Street.
Okay. Oh, really? Kwa hivyo wewe ni Nairobian girl?
Mi msichana wa mtaani kule Kamkunji constituency.
Okay.
Nimesomea shule inaitwa Ainsworth ya kule, so mi ni mtu wa hapa hapa Nairobi.
Okay. Okay.
Nimeenda University of Nairobi, ndio nimesoma BCom marketing option.
Okay. Okay.
Kisha kutoka university mi nilianza biashara nikiwa kule shuleni, so nimefanya biashara mpaka sasa niko bungeni.
Okay. Okay. Okay.
Nimekuwa nafanya biashara pia, nilikuwa kwa vyama vya kisiasa. Mimi ndio nilikuwa vice chair wa UDM, kama unajua chama inaitwa UDM.
Okay. Yes.
Tukavurugana kule UDM na tukakatanisha chama, tukaingia URP.
Okay. Okay.
So mimi nilikuwa vice chair lady wa chini ya uongozi wa Kaparo.
Yes. Yes.
Tukatoka kwenye chama ya URP, tukaenda tukashikana na TNA na tukatengeneza serikali 2013.
Okay. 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 Umezungumzia ukisema hapo awali kwamba ulikuwa unafanya biashara na hivi majuzi tumeweza kuona katika mtandao ukisema kwamba ingelikuwa si makamu wa rais ama Deputy President Ruto, sasa hivi bado ungekuwa unaendelea na biashara ya kutembeza bed sheets. Tuambie ilikuwaje?
Mi
Mlipatana wapi kwanza na Deputy Ruto na kukupatia usaidizi?
kwanza wacha ni kurectify, mimi nafanya biashara mpaka sasa.
Okay.
Mimi nimekuwa ni mtu wa biashara.
Bado unauza mashiti?
Nauza, mi ni interior designer.
Okay.
You know, I'm an interior designer by passion.
Oh, really? Okay.
Na haikuwa bedsheet peke yake. Unajua pia watu wa mtandao wanapenda kuchukua vitu vile juu kwa juu.
Okay. Juu kwa juu. Okay.
Mimi nauza vitu yote, nina maduka.
Okay.
Kenya hii hakuna town sina duka.
Okay.
Nina duka zaidi ya 20 branches ya Milways ambaye inauza vitu vya nyumba, vya ofisi, interior, furniture and vitu vyote, curtains, kila kitu ambayo utapata kwa nyumba na kila kitu ambayo unaweza pata kwenye ofisi.
Okay. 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 Okay.
So kwa nyumba kuna bedroom, kuna beddings, kuna kitanda, kuna vitu ya kitchen, kila kitu ambayo nafanya hadi sasa.
Okay. Okay. Okay.
Na His Excellency William Ruto tulipatana naye kwa chama, alikuja kwenye chama langu, nasema my party, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdosi kwenye party.
Okay. Okay.
Akataka kuwania kiti kutumia chama changu ambacho nilikuwa mdosi huyo, na hapo ndio tulipatana na nikapata kujua sera zake na nikajua kwamba ni Mkenya ambaye anataka kufanyia Wakenya kazi.
Chama chako. Wow. True hustler. Okay. So aliboost vipi biashara ya kwako?
Haja boost biashara yangu. Hapo ndipo tulikuja tukajuana, na mimi akakuwa party leader wangu, na baada ya 2013 mimi nilikuwa appointed director KenGen, na nitasema ni kwa sababu yake, kwa sababu by then yeye wakiwa na rais ndio walikuwa wanaongoza serikali, na KenGen 70% ni ya serikali.
Okay. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Ile vote ya serikali ndio itakuweka director kule. So ile vote nilipata kwa ya serikali ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto ndio iliniweka kwenye board kule.
Yes. Okay. Kwa hivyo uhusiano wako na Deputy President ni wa karibu sana.
Ni rafiki yangu, amekuwa ni kiongozi wangu na ni kiongozi wangu sasa wa chama.
Okay. Okay.
Yes, na ni presidential candidate wangu 2022.
Unasikia vipi akina Murathe akisema kwamba he is a terrible, dangerous man and should not be trusted kuongoza nchi? Maoni yako ni yapi?
Unajua siwezi kuwa na respond kwa mtu yoyote mwenye wazimu yoyote sokoni. Unaenda sokoni ukiona wazimu anafanya hivi unaanza kurespond. Hiyo kusema kweli huwezi respond.
Okay.
Ukimwangalia hata sasa ile alikuwa anatoa ile interview, kusema kweli utaona huyu ni mtu kabisa akili yake si timamu.
Okay.
So kwa sababu hiyo siwezi kuwa na respond.
Really? Okay.
Yes.
Okay. Unasema akili yake si timamu ina maana gani? I mean, you trusted this guy with your party. Right now mnaona kwamba akili yake si timamu wakati ambapo anasema hisia zake kwamba he's not fit.
But kusema ukweli, mbona ni saizi? Mbona hajasema mwaka jana? Mbona hakusema mwaka jana wakiwa kwenye campaign? Yeye ndiye alikuwa wa kwanza akisema huyu ndio tunamsupport na nini na nini.
Yes.
Mbona sasa saizi ndio nimkubali? Unajua mtu mwenye anageuka hivyo, na ndio kwa sababu nimesema mniwekee ile wimbo yangu ya Jagwa, hiyo yenye napenda ya Jagwa.
Yes. Okay.
Huwezi kigeugeu, kwa nini ugeuke hivyo?
Kigeugeu. Okay.
Then kumanake wewe si tamamu na why not?
Okay. Will you dance if I put the song? Uploading video on Instagram shortly. Jano katika Ilikuwaje tuko naye nominated Senator Millicent Omanga mjini Nairobi. Na wow, she's quite interesting. Ukitaka kuona video yake ya kidance kigeugeu, follow me at Massawe Japanni, Massawe double S, Japanni double N. Oh my God, she's truly curvaceous. We, nilikuwa nataka kufanya challenge na yeye lakini nikaona mimi niko na changamoto, nikakaa chini. Senator, mapema ni kwamba Mike Sonko, gavana mjini Nairobi, alikuwa anakupatia ofa ya kuwa msaidizi wake, lakini ukasema hell no. Why? Ilikuwaje?
Kwa sababu kwanza mimi ni seneta na niliteuliwa, mimi ni seneta mteule ambaye nilikuwa ndio nimeanza kazi yangu.
Yes. Ndio.
Sijamaliza ile kazi ambaye nilikuwa naye kule bungeni, kwa sababu kuna legislation ambaye ningetaka zipite.
Yes.
Kuna vitu, there are things which are close to my heart which I can only do nikiwa kule bungeni kama legislator.
Yes. Okay.
Kwa governor wetu His Excellency Sonko, kwanza ni is a man of means.
Yes.
Ni governor ambaye anajiweza na anaweza fanya, yeye ni mtu anaweza fanya kazi peke yake, maana si peke yake, anaweza fanya akiwa governor na bado akiwa deputy, kwa sababu akiwa kuwa na deputy na bado akiwa peke yake hamna tofauti, ako na executive.
Kweli. Yes.
Akiwa na ile executive watasaidiana na ile executive na wataweza kutimiza ile Nairobi ilimchagua aende akafanye. So
Kuna fununu kando zilikuwa zinasemekana kwamba uliogopa, manake Sonko sio mtu wa kumwamini, kwa hivyo uliogopa kufanya kazi naye kwa karibu. Ukiangalia hulka zake, simu za kurekodi, mambo yake tu vya, I mean, he got so many undercards.
labda hiyo Labda Sonko ni vile watu wengi hawamuelewi.
Ndio.
Mimi Sonko nitasema ni rafiki wangu wa karibu, akiwa seneta nilikuwa nampelekea ile matatizo ya watu, na alikuwa kweli anasikiza na ni mtu anasikiza shida za watu, na lakini watu hawamuelewi.
Ndio. Okay.
Unajua, kwanza Sonko ni mtu kwanza hapendi ufisadi, na watu wengi siku hizi imekuwa ni ufisadi. So Sonko akitokea kupigana na ile ufisadi, watu wanaona Sonko amekuwa mbaya, lakini ako kule kuprotect interests za mwananchi, ana protect pesa ya wananchi, na ndio kwa sababu unajua ukakuwa wewe ndio uko straight na una protect ile vitu ya wananchi, unapata watu wengi wanakupiga kule nje.
Okay. Okay. Okay.
So ile watu bado hawajamuelewa, lakini ile wakija kumuelewa Sonko watajua kweli ni mtu ambaye na ana utu, ako na utu.
Okay. Wa bidii. Okay. Watu na tukatai ameweza kusaidia watu wengi sana hapa na pale, lakini wengine wanasema kwamba inakuwaje kwamba ni mara nyingi huwa ni handouts. Okay.
Yes.
Anyway, tuachane.
Lakini kuna challenge, kuna changamoto pale. Unajua yeye pia kama governor kuna structures already ziko kule.
Yes.
Akiingia kama governor, watu ambaye maybe anaweza andika ni executive ya watu wake 10 na chief officers na labda board moja mbili.
Okay.
Wale workers wamekuwa kwa county zaidi ya 10,000 watakuwa kule, hawezi wa replace. So ni ile ku create kazi yeye kama governor peke yake itakuwa pia kuna changamoto pale. Lakini nimeona amejaribu kama hii mradi ya kusafisha, kung'arisha mjini, amekuwa anachukua vijana kwenye kila ward kama 200 200, amepunguza parking fees, alafu kisha amechukua kina mama mitaani kule wanamsaidia kung'arisha, na ile huwezi sema kweli ni handout kwa sababu anawalipa mshahara hata kama ni kidogo, kwa sababu pesa ambaye pia wanaallocatiwa kama Nairobi si pesa nyingi, lakini ile kidogo kwa sababu ameweza anawapea wale kina mama na nini, wamama wameweza kujimudu.
Okay. Mji. Kupunguza parking fees. Okay. Okay. Yes. Okay.
Ukiangalia kule kijijini, angalau maisha watu wanasema tangu Governor Sonko aingie kidogo imekuwa nafuu.
Kumekuwa na hisia tofauti kwamba nominated senators and deputy governors hakuna kazi hususan wanayofanya. Kwanza kama ingewezekana ingetolewa kabisa katika katiba kwamba kuwe tuna senator na kuwe na governor. Kazi ya nominated senator ni gani haswa kwa mwananchi sasa hivi anakusikiliza, anajua kwamba analipwa kodi ya juu zaidi na hawezi kuelewa nominated senator hufanya kazi gani. Pengine tungetuelezea as one, what is your work?
Maybe kazi ya nominated senator ama nominated MP ni sawa tu na nominated na senator mwingine, kwa sababu ya legislators tuko pale kutengeneza sheria, si kitu nyingine.
Yes. Okay.
So wakisema ile hana kazi yoyote, kazi ya senator ni senator. Senator hakuna nominated, hakuna ile, wote ni senator.
Okay.
Kazi ni ile ile, privilege ni same same. Ya MP maybe utapata ni tofauti kwa sababu wale wako na CDF wanaweza kwenda wanajenga mashule. Unajua ndio unasema society yetu sasa imekuwa ile ya tokenism.
Okay.
Imekuwa mbunge sasa haezi fanya kazi nyingine isipokuwa hiyo tokenism.
Okay.
Kwa sababu wale wana CDF wamepewa bonge la pesa, wamepewa kila mwaka wanapewa maybe 100 million. Kwa sababu hiyo 100 million anaweza enda ajenge shule, anapeana basari, anajenga barabara, anafanya hivyo vitu vyote.
Okay.
Lakini kule nominated haupewi hata shilingi. Ukienda kusaidia ni ile mshahara yako. Ukienda kama ni matango unaenda kusaidia, kwa sababu sasa jamii yetu unapata watu kabisa hawajiwezi.
Kwa hivyo unapata changamoto kutekeleza kazi zako?
Kwa sababu hauna ile CDF, hauna kitu yoyote, unatumia ile yako ya mfuko.
Okay. Okay.
So kwa sababu ya hiyo wananchi wanasema yule hatuoni kazi yenye anafanya.
Okay. Okay.
Tumeona huyu amejenga shule, lakini wewe huwezi jenga, utajenga aje shule?
Okay.
Hauna hiyo kitu.
Azimio lako ni lipi 2022?
2022 bado sijafikiria kwa sababu ni mapema.
Okay.
Sasa niliteuliwa niko
Lakini uko tayari kupigia Ruto kura?
kabisa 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 kabisa. Ile niko sure 2022 ni kwamba niko tayari kumfanyia William Ruto campaign ya president.
Campaign. Okay. Now, they say first loyalty to yourself.
Kwa kiti yangu sasa kwa sasa
You've not thought about yourself?
kwa sababu nafikiria kwanza wale wananchi ambao walifanya niko kule kwa Senate. So nataka kwanza niende nitimize yale ambao nataka kufanya, ndio 2022 ikifika niseme nimefanya hii, nimefanya hii kwenye bunge.
Okay.
Alafu niwaulize wananchi, mnataka nisimame? Na mkitaka nisimame, nisimame kiti gani? Mimi mwenyewe siweji semea.
I tell you. Yani, no, I mean, Millicent Omanga, she's focused like that.
Yes.
Hajafikiria mambo ya 2022.
Bado.
Okay, una swali kwake, feel free, you know what to do. Nambari yangu ni 22494. Ipara Popat ana Tuma SMS Twitter, anasema kama umeweza kusoma gazeti letu la The Star na maoni yako ni yapi kuhusiana na gavana wakitaka kujiongezea nafasi na kusema kwamba governor wants to remove term limits, kwamba no, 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 you can do it as many times as possible, the Museveni way.
Kusema kweli, hiyo siwezi support.
Yeah.
Hiyo personally I don't support. Kwa sababu then tunaanza ile society, ile culture ambayo tunakuwa na materitories. Magavana itakuwa wanafika wanakuwa na territories ambao huwezi wang'oa pale, hiyo Museveni style ama Mugabe style ile unataka kusema.
Yeah. Yes.
So wacha iwe term mbili. Mimi hata hii ya nominated, hata kiti ya women rep, nilikuwa nasema it is an affirmative seat.
Yes. Okay.
Wacha mtu afanye term moja ama term mbili. Ukifanya term mbili, achia kina mama wengine pia wawe nominated so that we are all empowered.
Wapate nafasi. Okay. Okay.
Hawezi mimi sasa nimekuwa nominated, sitaki kuwa nominated tena. Wacha niende nipambane, hata kama ni wanaume kutafuta kura ama wengine nitafute kura, lakini si nitegemee kuwa nominated every time. Wacha nominated na mara moja nimekuwa exposed, nimepata ile empowerment, sasa mimi niende pia nijitose uwanjani.
Okay.
So isiwe kuwa tutakuwa tunarudia, tuna repeat ati women rep unakaa huko, na hii ni kiti ambaye kama for example women rep iko na sunset in 20 years, hakuna tena women rep.
Yeah.
Kwa katiba iko na sunset. Kwa nini tuwe na mama moja for 20 years?
Yes. Sisha na mahusiano na wanasiasa.
Nitakwambia kwamba babu wenu ni rafiki yangu.
Ndio.
It's a surprise to many. We've never been enemies with babu wenu.
Okay.
Hata ile siku ambaye tulitusiana, nilimtusi kwenye mtandao na nini, na tutakuja pamoja.
Ndio. Okay. Ni kitu gani katika ndoa yako? Maanake umeolewa kwa muda gani?
Miaka 10, 12.
Okay. Ni kitu gani katika ndoa yako kishaitendeka kikakushake, kikakutetemesha zaidi?
Vitu nyingi, labda ikakuwa mme saa zingine maybe amefanya maneno ambaye yenye hainipendezi.
Mfano?
Ni personal.
Okay. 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 Most embarrassing moment.
Do I really get embarrassed? I don't think so.
Hey, I tell you.
I can't remember.
Wewe usikiaje? Maanake nikiangalia kwa Facebook watu wanaandika vitu na I'm like, what?
Yes.
Yani you can really get trolled.
Yes.
Does it get to you?
You know, when I post and I realize your post saa zingine iko na matusi, I don't go on reading it.
Okay.
Yes, I decide to block my mind.
Okay.
So really, I don't give it a thought. Kwa sababu nikianza kufikiria na niko kwa ofisi ambaye ni public, ambayo kila mtu ana maoni yake, na ukiangalia vijana wetu wengi, wengine wanatumia madawa kulevya, wanatumia vileo na wanaweza andika chochote.
Okay. Okay. Yes. Okay. Okay.
So sifuati. Yeah, na nahakikisha na block ndio niweze kufanya kazi yangu, niweze kulinda watoto wangu, niweze kufanya vitu zingine.
Okay. Okay. Okay.
So na decide kublock na maombi ndio nimeweka mbele.
Okay. Wow. So you're a very prayerful woman, eh?
Oh yes, oh yes.
Okay. Okay. Ni kitu gani kimoja watu wajui kukuhusu? Tunajua kwamba wewe ni mwanasiasa, una family, una watoto, lakini there's something watu hawajui kukuhusu. That one thing.
I'm a football fanatic.
Really? Una support team gani?
Mi ni Man U, na this time lazima tutakuwa top 4.
Okay. So tukuone wapi kwa mikahawa, kwa picha zako ukisupport team, eh?
Yeah, I mean Man U damu.
Okay. Oh, wow. Okay. Mimi ni Arsenal by default. Lakini nataka kutoka juu ni timu ya baba na wanachapwa sana.
Kuja Man U.
Ai, baba anachapwa kwa siasa na anachapwa kwa game. Ai, nikabekale. Anyway, maneno yako ya mwisho kwa watu wako ambao wanakusikiliza sasa hivi ungependa kusema nini?
Ningewaambia especially watu young people in Nairobi, they are demoralized.
Yes. Ndio.
There are no jobs, the rate of unemployment and all that.
Yeah.
And what I would say for me as a person, we're doing something like in parliament, I'm coming up with a bill ambaye itakuwa ina especially hawa watu wadogo wadogo, the domestic workers, ma watchman and all that.
Ndio. Ndio. Ndio.
We want them to be in some kind of a wakwe under the government, mahali ambapo watakuwa wanapita training through NYS na watakuwa kwa database ya government ambayo watakuwa kwa hata employers wanawalipa ile minimum wage kutoka domestic workers na kila mtu, ndio iwe pia hao wanalipa ushuru na the employers also wanalipa ushuru, wote tunakuwa tuna benefit na unakuwa na job security.
Okay. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Unajua ukiwa domestic worker na unalipwa through that system, utaweza hata enda kwenye bank uende uchukue Loan, uende ufanye biashara yako ambayo, kwa sababu huwezi kuwa domestic worker for the rest of your life.
Okay. Mkopo. Okay. Okay. Okay.
So I'm coming up with something to give hope to certain,
Okay. And I see you don't put makeup. Why?
because I'm beautiful.
Eish. Okay. Sisi wa kwenye kujipaka cement. Wacha tuendelee. No, but you look really good, by the way.
Sijaipaka tangu. I think, and again, is the way I'm brought up, the church.
I pencil, lipstick, nothing. Okay.
I'm a Seventh Day Adventist.
Okay. Okay. Watu wa Maraga.
Rarely would you get such.
Uh-huh. Okay.
Yes, I would tell you me, I started putting on trousers after I finished university.
Really?
Yes, so yeah, it's a culture.
Okay. Okay.
Maybe we are a bit conservative.
No, that's your style.